Pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi, pigieni, pigeni kelele kwa sauti ya shangwe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu. Tunafahamu madhumuni ya uwepo wetu hapa, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote aliyotujalia, hasa kwa hawa wenzetu ambao baada ya maandalizi ya miaka 7 ya elimu yao wanafanya mahafali. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha katika hatua hiyo, lakini kwa namna ya pekee pia usali licha ya shukrani, lakini tusali kwa ajili ya maandalizi ya mitihani yao ili kusudi waweze kufanya vizuri mitihani yao na kuendelea kuwaombea wazazi wao na wafadhili waliowasaidia katika masomo yao, ili kusudi kwa tendo walilofanya kwa ajili ya vijana wetu, basi Mungu aendelee kuwabariki. Tunapoanza ibada hii, tujute sasa dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutolea sadaka ya misa takatifu. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie. Amani duniani, kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu.
Wahurumie na kuwasikiliza daima watumishi wako watakapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wanamaliza masomo yao. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wazazi wao na wafadhili wao, na kukusihi utuokoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja na Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
Bwana anajaza nchi na fadhila zake. Mpigeni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyoofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda na nyuzi 10 mwimbieni sifa. Kiitikio. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhila za Bwana. Kiitikio. Bwana. Neno lako ndiyo kweli, Ee Bwana, ututakase kwa ile kweli. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, Hayatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Neno la Bwana. Basi ni siku ya furaha, na katika siku ya furaha sio vizuri kuongea na mtu ambaye hamjui, si ndio? Au nyewe mnanijua mimi? Basi kwa faida wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Padri John Masaka Chacha, padri wa jimbo letu hili la Musoma, ambaye nafanya utume wangu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, kiko jijini Mwanza. Nimefurahi kusali pamoja nanyi na hasa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewajalia haya yote kuweza kufika kuanza masomo yenu kwa kipindi cha miaka 7 ninyi mnaomaliza. Na basi namshukuru Mungu kwa hilo, na wazazi wenu na wafadhili wenu waliowasaidia katika masomo yenu, pamoja na walimu waliowezesha ninyi na wengine wote wa shule hii ambao wametoa mchango wao kwenu. Na kwa namna ya pekee, kwa sababu hamjafanya mtihani, basi muombe Mwenyezi Mungu ili kusudi aweze kuwasaidia muweze kufanya vizuri mitihani yenu. Na kama ambavyo tunafahamu, tulivyofundishwa na tunavyozoea, kama Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ni sehemu ya maisha yetu, basi chochote kile ambacho tunakifanya ni kazi bure. Ndio maana nafikiri imekuwa ni jambo la busara kuanza mahafali haya kwa kusali, kwa kujiweka chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu ambaye siku zote yeye ndiye anayetutegemeza na yeye ndiye ambaye anajali hali zetu za kimwili na za kiroho. Na ndio maana tunamtolea maombi yetu ya shukrani na maombi yetu kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri mitihani yetu ambayo iko mbele yetu kwa siku chache zijazo. Maandalizi mazuri ya mitihani yetu na hatimaye tuweze kuifanya vizuri na kufaulu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba apokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru, kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na alipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupiga magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbingu na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Takatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili Yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima, kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Michael Msonganzila na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tazama, huyu ndiye mwanakondoo wa Mungu. Tazama, huyu ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.